Inakuaje, inakuaje, inakuaje? Yes. Bana, mizuka iko sadari kabisa, ikiwa ni saa 8 dakika 4 kwa saa za Afrika Mashariki, na hii ni The Splash ya Ebony FM kama kawa, ikiwa ni Disemba 4, 2024, The Splash Sheshe. Mimi naitwa Chris B, the Entertainer Sequel, rais wa burudani na time kidosho kabisa ya kupigia mstari zile stories za kiburudani ambazo zimechukua nafasi kubwa sana kiburudani kwa siku ya leo. Na hapa tunakutana na female rapper kutokea Bongo ambaye anakwenda kwa jina la Frida Amani. Anazungumzia ile imani na msingi aliyojiwekea kwenye kuendelea kuifanya hip hop, licha kwamba hip hop imekuwa ikitajwa kwamba inachelewesha sana mtu kupata mtonyo, lakini imani kubwa ya Frida Amani ni kwamba amejitengeneza kuwa yeye na biashara shaitambua ambayo inaendana na mziki wake.
Mimi sijawahi kuamini. Unajua mimi kila kitu uzuri, wakati naingia kwenye game nilijifunza vitu vingi sana. Nimetoka BSS, nilikaa miaka 2 nikitaka kujua mziki ukoje, unahitaji kitu gani. Nikafuata nafasi ya kuingia kwenye media, nikasikiliza wasanii wengine, nikasikia watu wanaosapotiwa, nikasikia mziki unahitaji vitu gani. So hii ilinitengenezea kujenga character yangu ambayo naamini inakuwa msaada kwenye sanaa yangu. So sijawahi kuangalia eti hip hop hailipi. Mimi hip hop from day one kwangu inalipa kwa sababu nimejitengeneza kuwa msanii ambaye naweza kupokea kutokana na hip hop nayoifanya. Kitu chochote kile wanasema katika mauzo, as long as kina demand kinaweza kuuzwa. So unaweza kukuta kati ya watu 100 maybe hip hop haiuzi kwa wao watu 100, lakini kuna mmoja ambaye ametengenezea demand hip hop yake kwa sababu ina utofauti. Ukiangalia mimi hip hop nayoifanya, vitu navyovifanya kwa jamii, ukiviunganisha vinatengeneza great hip hop kwangu. So that's how I see it. Naitizama hivyo. Kwa hiyo mimi sijawahi kuishi kwenye zana kabisa ya kwamba eti muziki haulipi, niache niingie kwenye uimbaji. Mimi nitafanya kila ambacho ninakiamini kwenye uwezo mkubwa kabisa.
Pigia mstari.